Refresh.
Anyways, on the other side tupo na MARIOO and tunafahamu kazi yake ambayo ameachia recent Dear Ex, ambayo ni amapiano fulani hivi mix na bongo flavor ndani, ngoma kalikali. Mara nyingi kuna story kuwa MARIOO na Mbosso hawako sawa, japo wote wakiulizwa wanasema ni marafiki wazuri, hawana shida, wanacheza mpira pamoja na kadhalika, ila kumekuwa na kufananishwa baina yao wawili. Sasa walimwengu wanasema mbona kama MARIOO umempandishia ngoma Mbosso, kwa sababu mwenzako kaachia kazi ya moyo, wewe tena umekuja umeachia kazi yako Dear Ex. Kuna baadhi ya watu ambao wanafananisha, yani wanaona kama sasa si umwache mwenzako achukue kijiji chake, kwani lazima leo?
Mimi hapa, mimi Mbosso ni brother wangu na tunaheshimiana. Ni sidhani kama hata naye akashawahi kuwaza kwamba labda tunaweza tukaa tuna tofauti, au hata mimi sijawaza hivyo. Na hata before Mbosso kabla hajaachia ngoma yake ni shatiz kwamba bana mimi pia naachia ngoma yangu, na japo sijasema maudhui yatakuwaje, nisema tu sound mpya. Na ni kweli kwenye masikio ya watu ni sound mpya, japokuwa ina kama wa mapiano lakini ina bongo flavor, nini kitu fulani kipya. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivi vile kwamba Jumatano mimi nitaachia ngoma yangu. Na unajua ngoma jinsi zilivyo, kwa mfano mimi nafanya na Africori distributor wangu, wao unatakiwa nyimbo waipate kabla ya mwezi mmoja. Kwa hiyo tayari toka kabla mwezi mmoja nyuma nishapanga natoa nyimbo.
Ngoma ilikuwa isha.
Na sijatoa kwa sababu ya Mbosso, na wala sidhani kama mimi nikitoa nyimbo yangu Mbosso watu nyimbo yake hawatasikiliza au mtu yeyote. Siamini kama eti nina hiyo power au na hiyo roho. Kwa hiyo yeye ni brother wangu na ni mtu ambaye mimi namkubali. Ni mtu ambaye amesikia kabla ya mimi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni mtu ambaye ameniinspire pia, kwa sababu yes, mimi Aslay, Mbosso ni watu ambao nilikuwa nawasikiza sana.
Mbosso amekuinspire.
Kwa hiyo japokuwa unajua muziki, nishawahi kusema siku moja, haunaga adabu. Unaweza ukawa una miaka mingi kwenye game, akaja mtu leo tu akatoa ngoma ikabust au ikawa kubwa, na yeye akaonekana msanii mkubwa, akaonekana msanii mzuri kuliko wewe, lakini mimi bado hiyo heshima nayo, na naweza nikasema kwamba naamini kwamba kwa namna moja au nyingine ni vitu ambavyo vinaweza kuifanya mimi vinanipa heshima na niendelee kuwepo, kwa sababu mimi naheshimu watu niliowakuta. Kwa hiyo hivyo tu iko ndo naweza kuwaambia sasa hivi watu, lakini sina noma na Mbosso wala sijawahi kufikiria kwamba eti nampandisha nyimbo wala kuwa na tatizo naye. Yule ni brother yangu na mimi na yeye ni watu ambao tunajuana muda mrefu na familia yangu, kwa sababu mimi na yeye kabila letu ni moja. Yes.
Mbosso, okay.
Yeah.
You get goose kabisa, mnaongea, do you mna mipango labda hata kufanya makolabo?
Yeah, tuko poa, na kuhusu collab nafikiri ni kitu ambacho kinawezekana kufanyika mimi na yeye, kwa sababu mara nyingi tunakutana pia, tunacheza wote mpira Masaki pamoja. Unajua mimi naimba nyimbo za mapenzi na Mbosso naye pia anaimba nyimbo za mapenzi. Utofauti wetu ni kwamba sometimes mimi naweza nikawa naimba nyimbo za mapenzi, yeye anaimbia mapenzi, unajua. Kwa hiyo sisi tukisema kwamba bwana tunatoa nyimbo hii lazima iwe kubwa, sababu kama sasa jamaa ni noma kwenye engo zao, wakifanya kitu kimoja itakuwaje?
Kitu kingine ni kuhusu mahusiano baina ya MARIOO pamoja na Mimi Mars. Kila tukimuuliza kuhusu mahusiano haya anapinga kuwa sio wapenzi. Vile vile Mimi Mars kwa upande wake pia ni mtu ambaye anapinga kwamba sio wapenzi. Sasa juzi MARIOO alimwish birthday Mimi Mars na kuandika more life, mwanamke mzuri kuliko wote duniani. Chini pale kwenye comments walitokea walimwengu na comments nyingi sana za watu kudai kwamba unamuhitaji mwanamke ambaye sio wa kwako, mwanamke mzuri kuliko wote duniani, and then unaenda unamkana. Vipi kuhusu mamako na vitu kama hivyo. Sasa caption hiyo inatufanya tuamini kwa kiasi fulani kwamba pengine haya mahusiano kweli yapo, kwa sababu vipi kama mpenzi wako sasa akija kuona, if it's not Mimi Mars, vipi mpenzi wako ambaye upo naye kwenye mahusiano akija kuona, wewe unahisi atajisikiaje?
Nikiweka mimi mahusiano yangu kwamba bana mtu wangu ni huyu, tayari nishaifanya kuwa kama content, unaelewa? Ni kitu ambacho mimi sitaki kufanya mahusiano yangu kama content. Mimi nilivyosema kuliko wote duniani, maana yake ni mimi nilivyoona, sio kwa macho yako au mtu mwingine. Kuna wasichana wengi wazuri na wa kila aina, unaelewa vizuri Mchaga. Kuna muda mimi mwenyewe naishi maisha yangu kama Omari. Kwa hiyo inawezekana mimi labda sijaona mwanamke mzuri kama yeye, au inawezekana labda nimetania, au kuna namna ambavyo mimi naye tunaongeaga, tuna joke zetu na nini hivyo, lakini she's my best friend na mimi nampenda sana.
Sawa, Mazi sio mtu wako, si ndio? Uko kwenye mahusiano?
Yep.
Baada ya kuposti kile kitu ambacho ulikiposti, mtu wako ambaye uko naye kwenye mahusiano yeye alichukuliaje baada ya kumsifia Maz kwamba ni mwanamke mzuri kuliko wote duniani? Maana yake ni kwamba sio hata wa kwako amemzidi.
Uzuri ni kwamba mtu wangu mimi Mazi anajuana naye. Kwa hiyo anaelewa hata hizi issue ambazo zinaendelea na kama mimi na Mazi ni tuna date na nini na nini. Kwa hiyo anajua na tuna namna ambavyo sisi tunaongea tunakubaliana. Unaelewa vizuri. So mimi niseme tu Mazi kwa sasa hivi sio mpenzi wangu, ni mshikaji wangu. Na kama nitaona ni sawa kuambia watu mpenzi wangu ni nani, basi nitawaambia, watajua. Lakini Mazi ni mwanamke mzuri sana.
Kutamani kuwa naye.
Ya kitambo, muda mrefu sana na nilitamani kuwa na Mazi. Nilikuwa nampenda, nimeona kwenye TV nikasema huyu dada nampenda. Kwa nikawa hivyo nafuatilia nyimbo zake na nini.
Ni collab gani ambayo Marioo anaitamani sana, unaiwish itokee ya wewe na msanii mwingine kutokea hapa Tanzania?
Ziko collab nyingi sana. Kwa wasanii wanaokuja sasa hivi na wish kufanya collab na wengi, na hata wasanii wakubwa na wish kufanya collab na watu wengi pia. Sasa nikisema mtu mmoja itaonekana kama napendelea au vipi, lakini na wish kufanya collab na wasanii wote wakubwa hapa Bongo. Nilikuwa natamani kufanya kazi na Vanny Boy, nimeshafanya naye nyimbo yake na video yake tumeshoot ni noma, yani mimi mwenyewe sijawahi kushoot video kama hiyo.
Uliwahi kushoot video kama hiyo?
Kama hiyo nashoot na Rayvanny. Kwa hiyo nimefanya kwa hilo, nimepiga na Harmonize, Shansoma. Na ndoto pia kufanya kazi na King Kiba, bado sijafanya naye, lakini pia Simba natamani kufanya naye, bado sijafanya naye. Kwa hiyo hao ndo watu ambao kiukweli natamani sana kufanya nao, kwa sababu sio tu kwa sababu ni wasanii wakubwa, ni hata wanavyoimba wanaimba vizuri na napenda muziki yao. Mtu kama Diamond ni mmoja kati ya watu walio inspire, Alikiba.
Refresh.